Habari za michezo na burudani kwa siku ya leo, ambapo shirikisho la soka nchini TFF limesema litaendeleza mkakati wa kukuza soka la vijana kama msingi pekee wa maendeleo ya soka hapa nchini. Akizungumza katika mahojiano maalum na TBC, kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao anasema kukuza soka la vijana ni ajenda namba moja kwao kama uongozi mpya, kwani ili kupata timu bora za taifa lazima uwekezaji uanzie kwa vijana wadogo.
Kubwa ambavyo uongozi huu umejielekeza ni kwenye maendeleo ya soka ya vijana, na ukiangalia Mheshimiwa Rais na makamu na kamati yake ya utendaji walifanya uzinduzi mkubwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam kabla ya mechi ya Ngao ya Hisani ya kugawa vifaa kwa ajili ya program za maendeleo. Kwa kati ya vitu vikubwa walivyojielekeza ni hicho, na mimi nitakisimamia kwa nguvu zangu zote, na mimi ni muumini kwamba hakuna njia ya mkato, kila kitu kinatakiwa kifuate taratibu.
Pia ni mwenyekiti wa chama cha makocha nchini TAFCA anasema msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara 2017-18 utakuwa wenye ushindani mkubwa, huku akiamini sheria na kanuni za uendeshaji wa ligi zitazingatiwa.
Kwanza tunataka ligi yenye haki, ligi yenye haki kwa maana ya ratiba itayokuwa yenye haki, waamuzi watachezesha kwenye haki, kila jambo lifanyike kwa utaratibu bila kumpendelea mtu wala kumwonea mtu. Tunataka kwenda kwenye soka ambayo matokeo ya uwanjani yataamuliwa kwa mtu aliyejiandaa vizuri bila kuwa na figisu figisu za aina yoyote ile.
Namba.